Naam, bwana mchezaji bora wa mashindano kwa siku ya leo. Bwana, unajisikiaje kuwa mchezaji bora wa mashindano? Kwenye mechi ya kwanza toka ligi ifunguliwe, anapatikana mchezaji ambaye anafunga magoli matatu kwenye mechi moja.
Najisikia vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kunisimamia upande wangu na upande wa timu, tumepambana, ametusaidia, tumepata ushindi wa magoli matatu. Namshukuru na upande wangu amenisimamia, amenipa nguvu, nimepambana na imani nitajiandaa vizuri kwa mchezo ujao.
Kuanzia sasa wewe ndio kinara wa magoli kwenye ligi ya ABT Super Cup. Una nini ambacho unafikiria kichwani mwako kuhisi kuikimbizia zawadi ya mfungaji bora wa mashindano?
Imani yangu nitaongeza zoezi, nitapambana, nitaongeza juhudi. Hapa nilichokifanya leo nitafanya zaidi ya hapa. Na imani Mwenyezi Mungu atanisaidia, nitachukua mfungaji bora.
Kuna mashabiki ambao wametoka Njiwa City huko Chunya mjini, lakini wamekuja mpaka kuja kuwashangilia. Unahisi ni kitu ambacho mmewapa leo na nini ambacho mnawaahidi kuwapa kwenye mchezo wa marudiano?
Kikubwa watuzidi kutusapoti, yani wasitukatishe tamaa, yani bila wao sisi hatuwezi kupambana. Mimi mshabiki wangu yeye ndo ananitia nguvu mimi ya kunipambana. Wasivunjike moyo, waendelee kutushika mkono.
Neno lako la mwisho kwa timu pinzani leo walifeli wapi?
Waongeze zoezi, waongeze, wasikate tamaa. Najua tutakutana nao na sisi tutazidi kujiimarisha.
Basi natakia kila la heri.
Asante.
Asante.